Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu imalizika salama na kile ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa maana ya kupata alama tatu kimekwenda kutimia. Kipekee zaidi tunawashukuru wachezaji na tunawapongeza pia wachezaji pamoja na benchi la ufundi chini ya kocha wetu mkuu Anset Makiadi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tumetoka katika michezo mitatu mfululizo kusare, kitu ambacho mashabiki zetu walikuwa wanaumia. Yaani kuna timu zenyewe zilikuwa zinafurahia kusare na Tabora United kwa sababu level ya Tabora sasa hivi ni kama Al Ahly tukichukulia katika ukanda wa Afrika, tukija katika ligi kuu ya Tanzania Tabora United sasa ni kama Simba Sports Club. Hatutaki kuifananisha na Yanga kwa sababu Yanga wana mambo mengi. Yaani wale uwezo hawana isipokuwa wana mambo, yani wana mambo mengi. Umeshanielewa? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kila timu iliyokuwa inakuja kusare na Tabora, wao walikuwa kama kwao kama ni sherehe. Lakini sasa sisi tulikuwa tunaumia kwa sababu tuna malengo ya kumaliza nafasi ya 4 ili tuende tukashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo leo hii tumekwenda kushinda, na nilikuwa nawaambia Dodoma Jiji, siku zote asali na wine haijawahi kukaa sehemu moja hata siku moja. Yaani lazima ichache. Na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea leo hii. Tabora tumepata ushindi goli 1-0 na tumepata ushindi mkubwa ambao kimsingi unatuongezea pointi. Sisi kwa sasa hivi dua zetu sisi tunamwombea Singida Black Stars apoteze mechi zake zilizokuwepo mbele. Na sisi Tabora tuanze tuendelee kushinda. Kwa maana leo tumeshinda dhidi ya Dodoma, anakuja JKT Tanzania hapa tuweze kushinda. Kwa sababu gani? Sisi msimu huu malengo yetu sio kama tunazungumza kwa kuigiza. Malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba nyuki wa Tabora tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tunataka tuwaambie Watanzania kwamba kimataifa unapokwenda sio picnic. Yaani kule sio kama unaenda kwenye send off kwamba unaenda unatakiwa uende alafu urudi. Hapana. Kule unatakiwa uende ukacheze michuano mikubwa na mizuri yenye faida, uje hapa ulete kombe. Kwa hiyo sisi Tabora tukipata nafasi ya kwenda kushiriki michuano, ninaamini tutakwenda kutoa somo kubwa sana kwa wale zile Wakongo wanaokwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa, wanatolewa kabla hawajafika popote, na zile timu nyingine ambazo zinakwenda kushiriki michuano ya kimataifa ya shirikisho, lakini pia hawafiki popote, badala yake wanarudi. Kwa hiyo sisi Tabora tunahitaji twende tukautangaze mkoa wetu wa Tabora na rasilimali zilizokuwepo katika mkoa wetu wa Tabora kupitia Tabora United.
Singida juzi wametuma salamu, wamesema Tabora msahau nafasi ya 4.
Sasa hizo salamu ni za kwao. Wao wanatakiwa watume salamu na timu za level zao. Ujue Singida na Tabora hatuko level moja. Sisi level yetu ni ya juu sana kuliko wao. Umeshanielewa eh? Sasa yani wao ndo wanateseka sasa hivi kuja kujipima kuwa kama level na Tabora. Yaani huwezi ukifananisha Tabora na Singida Black Stars, huwezi ukifananisha. Yaani Singida na Tabora ni ardhi na mbingu. Hata hiyo nafasi ambao waliokuwepo, hiyo nafasi yao, yani ile nafasi hiyo ya kwao. Na ndio maana hivi sasa nina uhakika hawalali, watakuwa wanakesha, wanavokesha, wanavyojua wenyewe, as long as kwamba waweze kumaliza nafasi ya 4. Lakini mimi nawaambia nafasi ya 4 Singida wataisikia kwenye bomba, wataisikia kwenye redio, wataisikia kwenye mitandao, wataiangalia pale kwenye msimamo bodi ya ligi ambapo wanaposti ile msimamo wa kwanza mpaka wa 16. Ushanielewa sijui? Kwa hiyo hakuna timu ambayo inaweza ikaikuta Tabora kwa hivi sasa. Yaani sisi ndo nyuki wa Tabora, na tukisema nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigi busu, ndo tuna, yani ujue ukweli ndo huo. Nilisema hili zinaitwa nini? Zabibu haziwezi kukaa pamoja na asali. Kwa hiyo hata wanajeshi wale wa JKT ambao wanakuja, jeshi na nyuki ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo jeshi hata aje na mitutu, hata aje na vitu gani, sisi tutakachokifanya tunaenda porini, tunafungulia ile mizinga ya nyuki, inazagaa pale, wanakimbia, sisi tunapata pointi 3.
Hii ndio kusema kwamba JKT watakuja kufungwa.
Yaani sio wanakuja kufungwa, wanakuja kudhalilika. Unajua kuna ile kufungwa goli moja kama Dodoma, alafu kuna wale ambao wanakuja kudhalilika. Sasa JKT wanakuja kudhalilika hapa. Walitufunga pale goli 4 kule kwao, sawa eh? Na zile goli 4 walitufunga kimazabe mazabe. Sio kama walitufunga kwa sababu walikuwa na uwezo, no. Watufunga sababu yani walitufunga kimazabe mazabe. Sasa zile goli 4 hapa lazima watueleze walitufungaje. Dodoma ameshaelewa nini maana ya nyuki wa Tabora, nini maana ya nyuki ya kumbatiwa wala pigi busu. Sasa ni zamu ya JKT kuja kujua nini maana ya nyuki wa Tabora. Yaani wale waliowafunga siku ile duru ya kwanza magoli 4, wale yani sijui alipataje ule ushindi, lakini naamini anakuja kujiuliza hapa vizuri.
Pendo, kwa mwenendo huu tuione Tabora United kwenye Christina, tuitegemee kuona Tabora United kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika.
Christina. Bahati mbaya wewe ndio umechelewa, lakini nilishazungumza na kwa maana kwamba sisi tunahitaji kwenda kurudi na kombe la michuano ya shirikisho barani Afrika. Ndio tunachokihitaji sisi. Yaani hatutaji kwenda kufanya kama picnic, tunataka twende tuje turudi na kombe.
Christina, umesema wale wengine wana mambo mengi. Mambo mengi ya kiaina gani? Mambo mengi gani hayo?
Yaani Yanga sio bora kwa Tabora.
Yaani sio bora kabisa. Sisi ndio bora. Na sio hao tu. Ndio maana nimekwambia sasa hivi kuna timu zikisare na Tabora zinashangilia. Fikiria sisi sasa hivi tupo kwenye level ambayo Tabora tukisare tunaumia. Lakini timu ikisare na Tabora United wao wenzetu wanashangilia na wanafanya sherehe. Ndio ujue kabisa kwamba level ya Tabora hivi sasa tukizungumza katika bara la Afrika tunazungumzia Al Ahly, sawa, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, ndio level ya Tabora. Tukija hapa kwenye ligi ya Tanzania, ligi yetu sisi sasa, ligi yetu kubwa namba 4, ligi yetu pendwa. Sana sana tunaweza kulinki na Simba, lakini hao wengine hapana.
Kwa kifupi unatuma salamu.
Yaani wale nao wanakuja tarehe 1, tena sikukuu ya wajinga. Tarehe 1 sikukuu ya wajinga, wao wanakuja hapa. Lazima watu waachie pointi nyingine 3. Alafu wanakuja ndugu zao wengine wale JKT Tanzania. Wale nao hapo wanakuja tarehe 7 mwezi wa 3. Lazima watu waachie pointi 3. Na baada ya hapo novena, wana Tabora wote tusalini, wale wa Kristo tunasali novena. Wale Waislamu tunaanza mwezi wa Ramadhani kesho kutwa, si ndio? Kesho tukianza mwezi wa Ramadhani tunaiombea Singida ifungwe mechi zake zote za kuwepo mbele. Sisi Tabora tunashinda mechi zetu zote tukashiriki mataifa.
Tunakushukuru.